Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mwenge wa Uhuru umepokelewa wilayani Nyamagana Agosti 31 na utakimbizwa kilomita 42.25 katika kata 8 ambapo utazindua miradi minne yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 4. Hayo yamesemwa na mkuu wa wilaya hiyo Daktari Phyllis Nyimbi wakati akiupokea mwenge huo eneo la Kamanga jijini Mwanza ukitokea wilayani Sengerema.
Na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2018 Injinia Charles Francis Kabeho, naomba niwapongeze kwa kazi nzuri uliyoikamilisha kule wilaya Sengerema na hatimaye punde dakika chache umetoka halmashauri ya Buchosa. Hongera sana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Sengerema, kwa mwaka 2018 mbio za Mwenge wa Uhuru katika wilaya ya Nyamagana utakimbizwa urefu wa kilomita 42.25 na utapita kata za Isamilo, Pamba, Igogo, Mkuyuni, Butimba, Mhandu, Rwanima na kisha Buhongwa ambapo ndipo utakuwa mkesha.
Kiongozi wa mbio za mwenge kitaifa Mhandisi Charles Kabeho amesema serikali inawahamasisha wazazi kuendelea kuchangia chakula shuleni na utaratibu wa kuboresha miundombinu ya shule.
Kubeba madaftari katika mazingira mazuri. Lakini sambamba na hivyo, serikali inazidi kuhamasisha wazazi tuendelee na utaratibu wa kutoa chakula shuleni. Lakini pamoja na utoaji wa chakula shuleni, wananchi au wanajamii kwa ujumla tuendelee na utaratibu wa kuweza kuchangia maendeleo, hasa katika swala zima la ujenzi wa miundombinu ya shule.
Mwenge wa Uhuru ulipokelewa wilayani Kwimba mkoani Mwanza Agosti 26 ukitokea mkoani Shinyanga na utazindua miradi ya maendeleo yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 13 na utakabidhiwa mkoani Mara Septemba 3. Nikiripoti kutoka jijini Mwanza, mimi ni Johari Shani wa MCL Digital.